Ukishaona sasa mfalme unazungumza makali ya upanga, Biblia dini imesambazwa kwa makali ya upanga, hau ingia kwenye Google, andika Crusade War, vita ya kidini, ambao mpaka leo kuna wenzetu Waislamu wanasema tunaua kwa ajili ya Allah, wafia dini, jihadi war, vita ya kidini, jihadi. Jihadi ni kwa Waislamu, lakini Crusade War ni kabla hata Uislamu haujakuwepo, ilikuwa bado ni dini tu ya Ukristo. Wamekufa watu milioni 65 duniani. Imagine, watu milioni 65 duniani. Takriban Watanzania wote duniani waliacha mwili kwa sababu ya dini. Halafu we bado unaenda unasema utaenda mbinguni. Walikuwa wanawaulia nini? Unamlazimisha mtu kwenda mbinguni? Mtu uwezo wake wa kufikiri umeshamtuma, hicho unachomueleza hakimu, yani hakimuingia akilini. Unaweza kumlazimisha? Hata sisi kwenye jadi hatulazimishi mtu. Sisi tunakuelewesha. Ukisha kuwa unaona uwezo wako wa kufikiri hauelewi na hauklik, unaishi unavyoona. Maana wanasema kimfaacho mtu ni chake. Ila tunakupa historia na ukweli wa maisha kwamba katika kuishi kwetu inabidi tusiishi kama mizoga, tusiishi kama mbuzi, tusiishi kama kondoo. Kama wanavyosema kondoo wa Bwana ni tusi kubwa sana. Tusiishi kama kondoo. Kondoo anaweza hata kakaa barabarani, gari inapiga honi, hata hangaiki, baadaye anagongwa tu. Kondoo ndiye anaweza kaambiwa jambo, hataki kutofautisha upande wa kondoo na upande wa mbuzi, yeye yupo tu. Hivyo watu msiishi hivyo. Watu ninyi mmepewa mamlaka makubwa sana kuweza kuitawala dunia. Wawezaje kuitawala hata hujui ukweli wako? Na ndio maana huwa tunawashauri kwamba unapotaka kufuatilia jambo, jitahidi ufuatilie historia ya jambo husika. Hiyo dini ilitoka wapi? Nani aliyeandika hicho kitabu? Alikiandika kwa madhumuni gani? Na ilikuwa ili iweje? Kabla hicho kitabu watu waliishije? Kama ni juzi tu mwaka 1611, si ni kama miaka 470 na ngapi? Miaka mia ngapi iliyopita mpaka leo? Toka 1611 ni miaka 412. Pigeni hesabu. Piga hesabu, andika 2023 kutoa 1611. Inakuja ngapi? Inakuja ngapi? Si miaka 412. Atakayepata alete. Sasa kama ni miaka 412, si juzi kati tu. Yaani wewe unapenda uwe ndugu yako kwa sababu ya elimu iliyokuja miaka 412 iliyopita, na wakati bibi na babu zako wameanza kuishi takriban miaka milioni 250 iliyopita. Halafu wewe unataka uone ndugu zako kwa sababu ya kitu ulicholetewa miaka 412 iliyopita. Unataka umtenge ndugu yako. Ukiambia ndugu yako ameacha dini, humtaki tena. Ukiambia ndugu yako bana akili tena vya Yesu na Muhammad hana shida navyo. Ni miaka mingapi?
Umesema 25.
Unafanya 2023 toa 1611. Sio 412.
1000,
611.
1610,
Unaanza 2023 unatoa 1611.
412.
Yeah. Ni miaka 412 iliyopita. Juzi tu unataka umue ndugu yako, unamtenga ndugu yako kwa sababu ya dini iliyokuja miaka 412 iliyofika. Iliyopita. Sasa swali, nataka niwaulize swali ndugu zangu. Maana ninapouliza swali nadhani tunaweza tukaelewana vizuri sana. Ikiwa dini imekuja juzi miaka 412 iliyopita, pamoja na kwamba utunzi wa jina la Yesu, maana jina la Yesu ni utunzi, nadhani na nyinyi mnafahamu. Nilishawapa ushahidi. Niliwapatia ushahidi wa kikao kilichokaliwa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 325 AD, ambao ndio wanaita Nicene Council au Nicene Conference, ambapo ndipo walianza kuzungumza yanayohusika na utunzi wa kuwepo kwa Yesu, kuwepo kwa shetani. Shetani ni malaika aliyeasi kutoka mbinguni, aliyekuwa ni kiongozi mkuu wa malaika, tena akiwa anaitwa malaika Gabrieli. Wanamuita Gabrieli, Lucifer, Luciferi, Lucifer. Baada ya kuwa baada ya kuwa ameasi, ndipo akatupwa duniani na jopo la nani? Jopo la malaika wengine walioasi ndo wakaitwa majini. Ndivyo wanavyokuambieni. Ila sio hivyo.
Jini ni kiumbe kama tulivyo viumbe sisi, malaika ni kiumbe kama tulivyo viumbe sisi, na viumbe wote hao tuko wapi? Dunia, tuko ndani ya tumbo la mbingu, tuko ulimwenguni. Lakini tumekuwa tukitembeleana kutokana na taaluma tofauti tofauti. Na ndio maana unaweza ukashangaa, juzi nilikuwa nazungumza na chifu hapa, nikamwambia siku ile ilipokuwa ni timu ya Yanga na Simba. Yaani ilifika hatua tu nilivyotoka nje nikaambia, oh, ndugu zangu, mimi huwa ni mpenzi wa Yanga, lakini nikajua kabisa tumeshapigwa, ngoja nikalale. Mpira hujachezwa hata kuchezwa. Chifu akaniuliza kwa nini? Nikaambia mimi nilichokwisha ukiona nimeshajua wametuzidi nguvu washenzi hawa. Simba amesharoga. Wametumia taaluma iliyo rasmi katika kuishi na wameshatuweza. Yaani hapa hatuna nguvu tena, tukapumzike tu. Wakasema ngoja tutaona. Alo, tunaamka asubuhi kwanza, kabla tu hiyo usiku mpira ukaanza ukachezwa, hatujakaa hata dakika 5 tukafungwa goli. Nikamwambia nilisema wala hata hapa tasiangalia, hata haturudishi. Nikamwambia kabisa, kwa sababu iko hivi, watu huwa hamjui dunia hii ina nguvu kubwa sana. Fikiria mtu ana uwezo wa kuita mvua, mvua ikanyesha na jua linawaka katikati ya mvua. Unafikiri ni taaluma ndogo? Yaani mvua inanyesha, alafu ndani ya mvua tena wingu zito kama mvua mnaiona ya kipindi hiki, maana si wamecheza juzi tu. Halafu ndani ya mvua jua linawaka. Toka kuishi kwetu kwenye asili ya tulikotokea, inapoonekana jua linawaka mvua inanyesha, tunasema simba amezaa. Hapo tunampokea mwana simba aliyezaliwa. Sasa imagine imetokea hivyo alafu simba inashinda, unafikiria jambo gani? Tayari ile nguvu iliyo rasmi katika kuishi, ambayo ndiyo nguvu aliyotoa Mungu kwa viumbe, ambapo kwamba wakati inapotokea mfalme simba anapokuwa anajifungua au anapokuwa amezaa, basi huwa mvua na jua lazima vipate kwa wakati huu mmoja. Sasa wao wameforce, imetokea kwenye mechi yao na wameshinda. Unakataa jambo gani? Yaani hata kama ungekuwa ni wewe ni mganga, umepewa hela ya watu, alafu wamesema tunaomba tusaidie, alafu kisha tusaidia tushinde, ukawaambia ana wasaidia kabisa msiwe na shaka, halafu wakafungwa, unafikiri wewe mganga unakuwa na maana gani?
Una maana.
Na ndio maana mimi niliwaambia jamani, yani Yanga msinilaumu kabisa na msitoe lawama aina. Mimi mwenyewe ni Yanga, ila hapa nimeferi. Simba alichokitenda sio cha nchi hii. Kwa hiyo utagundua kwamba katika kuishi kwetu kuna watu wanaishi na nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Na mnaweza msinielewe kwa sababu jadi inafundisha ukweli wa kuishi. Na kama hautaki tuwe tunatumia taaluma ya urozi, wewe hujui ukweli wako. Toka mwanzo wa kuishi tumepewa nguvu iliyo rasmi katika kuishi itusaidie kwa ya kwetu. Na kama wewe unaona haikufai, wewe iache tu, wanaoona inawafaa waendelee nayo. Na kumbukeni, sio dhambi. Kuna baadhi ya watu wanasema, sasa mbona kama jadi mnafundisha ushirikina tu? Kwani ushirikina ni nini? Ushirikina ni neno linalotokana na Kiswahili, tena fasaha kabisa. Ushirikina ni ushiriki wa kina. Sasa je, unashiriki kwa lipi? Unashiriki kinyume na mema ya kuishi au kwa kutimiza mema ya kuishi? Labda niwaulizeni swali. Labda tuseme Simba tumewachukua tumeweka upande huu, Yanga tumewachukua tumeweka upande huu. Tunafanya mtihani. Mmewezaje kuishi na nguvu iliyo rasmi katika kuishi katika dunia hii? Si lazima wote mtengeneze urozi. Kwa hiyo mkishatengeneza wote urozi, aliyewashinda maana yake amewashinda vitu hivi. Amewashinda mchezo na amewashinda nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Yeye anajua kuishi. Ametumia taaluma tofauti tofauti mpaka ameamuru anga libadilike, mvua inyeshe na jua liwake ndani ya mvua. Si mmeshindwa? Sasa kama mmeshindwa mnakataa nini? Ndio maana tunasema kwamba katika kuishi kuna baadhi ya watu walishatengenezewa mazingira waishi kama mifugo. Yaani kuna baadhi ya watu kabisa walishaumizwa kwamba inapoonekana kuna uwezo wa kuchukua majani ya mti fulani, nikachukua mchekea, nikachukua labda na itinginya, nikachemsha kwa pamoja, nikaoga na nikanuia kwa jinsi ya biashara yangu, biashara itafanikiwa, anasema ni dhambi. Hiyo miti Mungu alileta ya nini? Na hiyo taaluma ililetwa ya nini? Kibaya ni kwenda kuchanganya madawa na mizizi na miti kumharibia mtu. Unamharibia mwenzako.
Nachanganya hii mchekea, nachanganya na huu tunaita mnini huu mti mzuri mzuri mkubwa ambao watu tunautumia kwenye mambo mazito mazito, tunauita mpasua jabari. Ucha awi. Ucha ni utii, awi huwa ni ubaya. Ucha Mungu huwa ni utiifu kwa Mungu. Urozi ni neno la Kibantu linalomaanisha nguvu, taaluma. Nina uwezo wa kuchanganya mpasua jabari nikapata riziki, ila nina uwezo wa kutumia mpasua jabari nikamharibia mtu. Sasa namharibia kwa nini? Kwa nini nisiutumie kwa jinsi ya kuleta yaliyo mema ya kuishi? Kwani niwaulizeni maswali. Walio wengi katika kuishi hawana nguvu ya asili, ila wana roho mbaya. Wana roho mbaya, ila hawana nguvu ya asili. Hata wao mpasua jabari mimi naweza kuchanganya nikafanya ninachotaka, wao hawawezi. Lakini ni wachawi wakubwa sana. Huwa uchawi wao wanatumia nini? Wanatumia roho zao mbaya. Mfano, unakuta mtoto mdogo yuko darasa la 5, anatumwa maji kuchota na mwalimu, anayakojolea. Anakojolea maji kwamba nataka nimkomeshe. Hiyo si ni roho mbaya?
Mm.
Amejifunza wapi mtoto wa darasa la 5 au darasa la 6 au darasa la 7? Au anaenda kuleta maji, mwalimu kamtuma mwalimu wake, wanafunzi wawili watano njoni mnichukulie maji pale nyumbani, wanayatemea mate. Hiyo si ni roho mbaya?
Mm.
Mwanamke unaolewa na mwanamume, unakuta ana watoto, mkewe alifariki, halafu wale watoto unawatesa. Unawatesa kabisa, hujawazaa. Ila unawatesa, ikiwezekana wafe, wabaki wa kwako peke yako. Si ni roho mbaya hii? Ametumia uchawi gani? Kuna kisa kimoja nilikisikia kutoka kwa shehe mmoja. Unajua mashehe huwa nawapenda, wana visa ambavyo huwa vinakonga mioyo. Shehe mmoja alikuwa amekusanya wanawake wengi sana, akawa anawafundisha juu ya habari ya maisha, na siku hiyo alikuwa anazungumzia juu ya habari ya ndoto. Nimekuwa nikiwaeleza ndoto ni taarifa, sivyo?
Yeah.
Na nimekuwa nikiwaambia ndoto ni moja kati ya mambo ambayo ni ya msingi na ni moja ya sehemu ya maisha yetu. Na unapoona haupati ndoto au unapata ndoto lakini zile ndoto zinakuonesha mateso mateso, ina maana. Na ndiyo maana hata katika maandiko ya kitabu hicho nilichozungumzia cha kale cha Ukristo kinachotumika hata hivi leo kimejichanganya. Kimezungumzia juu ya habari ya sifa ya ndoto, baadaye ikazungumzia onyo kuhusiana na wale wanaotafsiri ndoto. Lakini huyo shehe alipokuwa amewakusanya hao wanawake, akawa anawaambia, mama mmoja alikuwa ameolewa na baba mmoja. Waliishi kwa patano hilo la ndoa kwa miaka ya kutosha. Na walivyoishi kwa patano la ndoa kwa miaka ya kutosha, yule mama akawa amezaa mtoto, yule mama akawa hashiki mimba. Si kama naeleweka?
Yeah.
Mama akawa hashiki mimba. Wamepambana, wamepambana, wamepambana. Wametafuta dawa za asili na nini. Baadaye yule baba akawa anatamani amwache yule mama. Lakini yule mama akawa anaendelea kumtia moyo. Hata watu wanaendelea kumtia moyo. Baadaye ikaonekana yule baba ampende tu mama hivyo hivyo. Hata watu wakimwambia huyu mwanamke hazai, kwa nini usimwache? Yule baba akawa anaendelea kumpenda. Baadaye ikafika hatua wamepambana, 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 yule mama akashika ujauzito. Aliposhika ujauzito, baba akapewa taarifa na baba akawa ameona kabisa yule mjamzito. Yule baba alifurahi sana sana kweli kweli. Upendo ukaongezeka katika familia. Imekuwa hivyo na ni kwa miaka mingi sana yule mama ameshika ujauzito. Lakini baadaye ikafika hatua yule mama ukafika wakati wa kwenda kujifungua. Baba ana furaha kubwa sana aone mwanawe, maana ni muda mwingi sana alikuwa akimdhihaki yule mama ili amzalie mtoto. Kila akitaka kumfukuza mama anamtengenezea mazingira ya kumsihi na kumkumbusha wema wa kiutu ili aweze asimuache aendelee kuwa naye, wavumilie. Baadaye yule mama aliposhika ujauzito, baba alifurahi sana. Wakati anaenda kujifungua, akampeleka hospitali. Alivyompeleka hospitali akawa amerudi nyumbani. Baadaye madaktari wakampigia simu, wakasema hongera sana, umepata mtoto wa kiume. Baba kwa furaha alifurahi sana kabla ya kusikia kinachoendelea. Baadaye kumbe ni kwamba mama baada ya kujifungua mtoto wa kiume, yule mama aliacha mwili. Kwa hiyo baba akawa amempoteza mke wake, ila amepata mtoto. Unajua katika maisha kuna baadhi ya vitu inabidi mwe mnaviangalia mara mbili. Kuna baadhi ya wakati unaweza ukawa na mwanamume, unaona kabisa mwanaume wangu haeleweki kabisa.
Mwanaume wangu ni muhuni, mwanaume wangu nyumbani harudi kwa wakati. Mwanaume, yani ukampa tafsiri nyingi sana. Akili ikakutuma, acha nimwache huyu mwanamume nikatafute mwanaume mwingine. Halafu nakutana na mwanaume ambaye hana sifa za wanaume, mpaka unamjutia yule mwanaume uliyemwacha aliyekuwa anachelewa kurudi, ikiwa ulikuwa hujui anachelewa kwa sababu gani. Yule baba alivyotaarifiwa kama mama amekufa, baba alilia sana sana kweli kweli. Akaamua kusema, mimi na mwanangu sitaoa tena kwa sababu mke wangu niliyempenda ni huyu huyu na amekufa. Lakini katika kuishi na kuishi na kuishi, ikafika hatua ikampasa yule baba, akamshauri na nini, akaamua tu kuoa. Alivyooa mwanamke, yule mwanamke wakawa wameanza maisha pamoja. Walipoanza maisha pamoja, lakini sasa yule mwanamke naye akawa ameanza kupata watoto, akawa anapata watoto. Yule mwanamke akaanza tabia ya kumtesa yule mtoto. So unajua akina baba wanakuwa busy kazini. Baba siku ya kwanza amelala akaota. Basi yule baba akaota ndoto. Baba alipoota ndoto, aliona yule mwanamke akimwambia kwamba mtoto wako anateseka sana. Baba akapuuza. Kila akitoka kazini anauliza, jamani mmekula? Akasema yeye tumekula. Lakini kumbe yule mama ambaye anaishi sasa anamtesa yule mtoto wa mwanamke mwenziwe aliyeacha mwili. Anamtesa kweli kweli, na alikuwa anamtesa ili afe. Anamtesa ili afe. Na anamtesa kweli kweli. Baba ametoka kazini anauliza, mmekula wote? Wanasema ya tumekula, lakini mtoto kumbe hajala. Makazi magumu magumu anatuma yule mtoto. Siku nyingine tena baba akaota ndoto. Yule mtoto anamwambia, kama ni hivi nataka mimi niondoke kwa mama yangu kwa sababu mimi nateseka. Akaota mtoto kama anateseka, anateswa na nini. Baba hakuzingatia. Lakini alivyoamka pia asubuhi anauliza, jamani mmeamka salama? Salama. Anaenda kwenye kazi. Lakini kaja ikafika hatua yule baba akaota ndoto tena. Alivyoota ndoto, kumbe yule mtoto, yule mama alimpiga akamweka nje, alale huko nje na amemnyima na chakula. Baadaye naye yule mtoto akafa. Wakati yule mtoto alipo, kabla kwanza hajafa, alikuja kagundua, hizi ndoto nisipuuze. Hapo anaota usiku, akaamka kaenda chumba cha watoto. Chungulia chungulia, yule mtoto amuone. Akamuuliza yule mkewe, mbona fulani yeye simuoni? Hayumo, haonekani. Sijui, tumtafute. Yule mtoto kwenda nje, wamekuta amepigwa na mvua, ameumizwa, afu amekufa. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Ungefanya nini? Yaani umeoa mke, amekutwa na watoto, afu amewatesa na hajui wapata kwa shida gani, hajui wapata kwa masimango gani, hajui wapata kwa msiba gani, halafu mwanamke amekuja umemkaribisha kwenye maisha yako, amefika amemtesa kwa mateso magumu mazito, naye amekufa. Wewe mwanaume utafanya nini? Na umebaini kabisa amemuua kwa sababu hakupenda niweze kuwa naye huyo mtoto. Alitumia uchawi gani? Roho mbaya. Huyo shehe wakati anaelezea hivyo alilia sana. Shehe alilia sana, mwanaume alilia. Mwanaume alilia, wanawake wote pale wakaanza kulia. Lakini ukifuatilia alichotumia ni nini? Alitumia roho yake mbaya. Na ndio maana nawaeleza wakati mwingine tunapozungumzia juu ya habari ya urozi, urozi ni taaluma. Unapoweza kuchanganya miti ikakusaidia kuwepesisha maisha yako, sio dhambi. Unapotumia miti kuwepesisha biashara yako upate wateja, sio dhambi. Unapotumia miti haushiki ujauzito unywe ili ushike ujauzito, sio dhambi. Kuna baadhi ya watu wanahisi ni dhambi kwa sababu hata maisha wanaoishi kila siku hawayaoni yalivyo na uzito. Na ndio maana unaweza kukuta inafika hatua kama ninavyoelezea kisa cha huyu shehe alivyozungumzia juu ya habari ya huyo mtoto kwamba alimpata kwa taabu, halafu mama wa kambo akamuua kwa njia hiyo ya kumweka nje anyeshewe na mvua na kumnyima chakula, alafu mtoto mdogo, alafu alikuwa akiletewa kwenye ndoto ila haheshimu ndoto, lakini siku ya siku anaheshimu ndoto, kumbe maisha yameshaharibika. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana. Lakini ukifuatilia, mama hakutumia uchawi, hakutumia urozi wa aina yoyote, Ila ni utiifu kwa mabaya wa roho yake mbaya, hali ya kuwa pengine na yeye anachukia wachawi, na wakati hajui hata uchawi maana yake ni nini. Ndio maana tunaelezea uchawi. Ucha ni utii, awi huwa ni ubaya. Ucha awi, hata uongo wa kumharibia mwenzako ni uchawi. Inaweza ikafika hatua unajua kabisa mke wa jirani yangu nimemkuta na fulani, na nitakapomwambia fulani wanaachana, na wakiachana yule mwanamke anaondoka kwao na yule mwanamke atateseka, au hata kama sipoteseka tayari amedhalilisha ukoo wake wote. Maana nilishawaambia kwenye patano la ndoa la kijadi, usije ukahisi kuachika au kuachana na mwanaume wako umefaidika au umepata faida, hata ingekuwa ndoa ya kidini. Usije ukahisi kuachana na mume wako au mke wako umefaidika au umepata faida, kwamba huyu mwanaume nimemwacha au nimemwacha huyu mwanamke nikatafute mwanamke mwingine mzuri mzuri niachane na huyu. Hakuna faida katika hayo, bali ni hasara ambayo unapata hasara wewe, kuanzia wewe uliyemwacha mwenzako, uwe wa kike au wa kiume, na ukoo wako pamoja na uzao wenu. Ninaposema hivyo mnaweza msinielewe haraka, lakini mngelikumbuka somo tuliofanya Jumamosi iliyopita, acha hii ya juzi, mngenielewa haraka kwamba laana ni kutokana na matendo tuliyowatendea wenzetu na hukumu ni hapa hapa. Unapotenda ubaya wa aina yoyote, unaotenda wema wa aina yoyote, malipo ni hapa hapa duniani. Na endapo kama utakuwa umetenda mambo hayo kwa kusudi la kwako, maana kuna wengine anafika hatua anaamua kujinyonga tu kwa sababu ameona maisha ni magumu, anaamua kujinyonga. Lakini kumbe anapokuwa amejinyonga, anakuwa ametengeneza uzao wao na ukoo wao wote wataishia kwenye hatua ya kujinyonga nyonga. Na ndio maana tunasema kwamba unapokuwa umemfanyia jambo lolote mtu yeyote, ujue litawarudieni tu. Litachelewa na inaweza zichelewe, ila litawarudia. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba wale wachawi wanaotumia urozi kuharibu ndoa za watu, watoto wao hawana ndoa. Watoto wao hata wakiolewa hawakai. Watoto wao hata wakizaa watoto hawana faida yoyote. Zaidi ya hapo, wengine utakuta ndio wavuta bangi, ndio mateja, ambako unajiuliza hawa ilifikaje mpaka afikia hatua akafikia katika hatua hii. Lakini ukifuatilia historia za vizazi vyao unagundua aha, babu zao na bibi zao na mama zao waliwatenda ubaya watu wengine wasio na hatia, na hiyo ndiyo laana inayowavaa wao na uzao wao. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba katika kuishi kwetu kuna wengine mnaogopa na mnahofia urozi, lakini urozi hamuujui. Maana utiifu kwa mabaya waweza kuutenda hata kwa kutumia roho yako wewe mwenyewe, na ikaweza kuharibu na ikaharibu uzao. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba wengine unapowauliza hivi urozi hivi mnaujua? Maana tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaambiwa urozi ni vitu tweusi tunakaa kwenye chupa. Ndivyo tulivyokuwa tunaambiwa kwamba urozi ni nini? Ni tu vitu hivi tweusi alafu tunakaa kwenye chupa. Ndio tulikuwa tunajua ni nini? Ni urozi. Lakini je, ni kweli?
Uchawi. Tulikuwa tunazoea uchawi.
Uchawi no, uchawi. Uchawi ni tu vitu tweusi tunakaa kwenye chupa. Lakini ni kweli? Ndugu zangu, urozi unaotimiliza, maana huwezi kuwa mchawi bila kutumia urozi. Lakini kumbuka urozi ni kwa wote. Urozi ni kwa viumbe wote, na urozi sio dhambi. Ila ucha au utiifu kwa mabaya ndiyo unakuwa umeingia kwenye utiifu kwa mabaya kinyume na mema ya kuishi, ndio unakuwa umefanya ubaya. Lakini urozi ni taaluma. Lakini je, urozi ni nini? Labda kwa wanajadi hapa nikawarudishia nikawauliza urozi ni nini? Wengi mtaniambia hivyo hivyo kwamba urozi ni tu vitu tweusi tunakaa kwenye chupa. Lakini wengine mtakuwa na mang'amuzi mazuri, kwa sababu tumejifunza ni kwa miaka ya kutosha kwamba urozi ni taaluma. Ikiwa ninaweza nikachukua jani la aloe vera, nikachukua majani ya mkaratusi, nikachukua mafuta ya mbegu inayotokana na boga, nikatengeneza dawa ya fungus ambayo hata Uingereza hawana, nikaitengeneza kabisa, na Uingereza hiyo dawa hawana, tayari huo ni urozi. Unautumia kwa nini? Kuua fungus wanaokusumbua. Na Kwa nini unawaua hao fungus wanaokusumbua? Kwa sababu wamekiuka mema yao. Kwa nini waje kutengeneza makao kwenye mwili wangu? Na ndio maana wanajadi niliwaambia haturuhusiwi kuua kiumbe chochote. Iwe nyoka, iwe sisimizi, iwe mende, kunguni, viroboto, haturuhusiwi kuviua isipokuwa pale vitakapokuwa vimetengeneza vita na wewe. Si kama naeleweka? Si kama naeleweka? Maana inaweza kafika hatua, juzi kati nilizungumza nikasema bana, tulikuwa tumekaa kwenye gari na Malkia tunazungumza, nilikuwa nao wake zangu wawili na mtoto mdogo. Sasa tumepaki gari usiku. Wakati tumepaki asubuhi, ninaamka kwenda kuangalia gari nikakuta ni chafu sana. Yaani pale mbele mbele pale karibu na gia nakuta pana matope mengi sana. Nikajiuliza gari ilikuwa imefungwa. Na funguo niliingia nazo mimi mwenyewe ndo nimefungua gari hii. Hii gari imechafuliwa saa ngapi? Asubuhi tumeamka. Niliumia sana, nikasema huyu ambaye anataka kunijaribu imani ni nani? Nikaambia ngoja nichukue ili tope nikakaange. Wake zangu walicheka sana. Wakasema namkaanga mwanao. Nikaambia mtoto wangu ndo amekanyaga hapa. Akasema ndio. Ndo akaanza kunikumbusha tulipoenda sehemu fulani kura kulikuwa na matope chini. Yeye ndo alikanyaga pale. Da, nikasema basi bahati. Sasa swali, ningekaanga kingechotokea ni nini?
Zingetokea bisi.
Msiba. Sasa mnaweza mkaniuliza, sasa mbona nasema tusiue mende, tusiue kunguni na viroboto? Si hata watu tusiue, maana yake ndiyo. Lakini kwani hamjui kinachoitwa vita? Vita ni nini? Mtu anaweza kaja na panga akapiga paa ukasema geuza na huku kama alivyosema kwenye dini. Sio jadi ninavyofundisha. Na ndio maana hata hatua nyingi tunazofanya za mazindiko, hatua nyingi za kujikinga kwenye mwili, tunajikinga yule anayekuletea risasi imrudie yeye. Kwa hiyo unaweza ukatuma mambo yako, ukaandaa vitu vyako, ukishaviandaa, ukituma nife mimi, unakufa wewe. Mimi ndo nimekuua au umejiua wewe mwenyewe? Wewe ndio umejiua. Kwa kuna baadhi ya watu watakufa kwa sababu alinuia kifo kwa watu wengine. Kuna baadhi ya watu wataachika kwenye ndoa kwa sababu amenuia kuachika kwenye ndoa kwa watu wengine. Kwa hiyo unakuta mtu ameshatengenezewa mazingira, wewe unanuia aachane na mmewe kabisa. Halafu yeye aliyenuia hivyo ndiye anayeachika kwa mmewe. Halafu ukaondoka na mpaka umepata aibu, umeamua kunipisha. Ndio, lakini sasa tugawane. Kumbe yeye ndo aliyekuwa ameenda kutengeneza utiifu kwa mabaya. Halafu anaenda tena kwa waganga. Anasema mimi nataka mume wangu afe, maana akifa ile msingi si unabaki ni wa kwangu. Halafu unakufa mwenyewe. Ile mume ndo amekuua au amejiua? Ndio jadi sasa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.